Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba ushindi wa chama cha Republikan katika uchaguzi wa katikati mwa muhula unaofanyika hivi leo utadhoofisha mfumo wa demokrasia hapa Marekani. Naye rais wa zamani Donald Trump ameambia wafuasi wake kwamba visa vya uhalifu vimeongezeka chini ya utawala wa Biden. Biden alikuwa katika jimbo la Maryland katika kampeni ya mwisho kutafutia kura mgombea wa ugavana Wes Moore na seneta Van Hollen.
Democracy is on the ballot.
Demokrasia iko kwenye cheti cha kupigia kura.
Political violence and intimidation are on the rise all across America.
Ghasia za kisiasa na vitisho vimeongezeka kote Marekani.
You remember January 6th, the angry mob that stormed the U.S.
Mnakumbuka uvamizi katika jengo la bunge Januari 6, genge la watu lililovamia majengo ya bunge na kushambulia maafisa wa usalama, kuwasaka wabunge wa baraza la wawakilishi na Senate na kutaka kumuua aliyekuwa makamu rais Mike Pence.
Capitol, attacked law enforcement, hunted down elected officials, erected gallows to hang Vice President Pence. Well, West supported West's opponent supported that mob.
Upinzani ndio uliunga mkono kundi hilo.
Katika mji wa Daytona, Ohio, rais wa zamani Donald Trump amewaomba wapiga kura kumchagua mgombea wa Senate kwa chama cha Republican JD Vance.
Uhalifu umeongezeka sana na Wademokrat wanapandikiza sera za kibaguzi dhidi ya watoto wetu shuleni kwa misingi ya kijinsia, tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Trump vilevile ameonyesha ishara za kutaka kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2024. Uchaguzi wa katikati mwa muhula unafanyika wakati Marekani inakabiliwa na athari za baada ya janga la virusi vya korona na kudorora kwa uchumi. Mahakama ya juu iliondoa kinga ya haki ya wanawake kutoa mimba. Matokeo ya uchaguzi wa hivi leo yanaweza kuwa na athari kubwa kwa utendakazi wake Joe Biden katika miaka miwili iliyosalia ya utawala wake. Endapo wa Republican watakuwa na udhibiti wa baraza la wawakilishi, wataanzisha uchunguzi kuhusu familia na utawala wake na kulemaza utekelezaji wa sera zake ikiwemo uwekezaji katika miundombinu na afya. Wa Republican pia wanaweza kuzuia msaada wa kijeshi kwa Ukraine katika vita vya Russia nchini humo. Viti 35 vya Senate vipo wazi. Viti vyote 435 katika baraza la wawakilishi vinagombaniwa.
Democracy is literally on the ballot. This is a defining moment for the nation.
Wa Republican wanahitaji viti 5 zaidi ili kudhibiti baraza la wawakilishi. Udhibiti wa Senate unategemea matokeo ya uchaguzi katika majimbo ya Ohio, Pennsylvania, Nevada, Georgia na Arizona. Kwa sasa kila chama kina idadi sawa ya maseneta. Idadi ya wapiga kura inatarajiwa kuwa ya juu zaidi kuwahi repeat. Idadi ya wapiga kura inatarajiwa kuwa ya juu zaidi kuwahi kurekodiwa kwa muda wa miongo kadhaa. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.